Mtazamaji, tukisalia na mada hiyo, anasema hakuna zuri lisilokuwa na dosari. Basi watahiniwa watatu katika maeneo tofauti Bonde la Ufa walifanya mtihani wao wa KCPE wakiwa hospitalini, ikiwa ni baada ya kujifungua saa chache kabla ya mtihani huo kuanza. Wakati huo huo, wanafunzi wa shule ya msingi ya Arabal katika kaunti ya Baringo walilazimika kufanya mtihani wao katika shule jirani kufuatia wizi wa mifugo ambao ulifanyika hapo jana na kuwaacha wakazi na hofu. Ruth Sarmoi na maelezo zaidi kuhusu changamoto zilizokumba watahiniwa wa KCPE katika maeneo tofauti nchini.
Mwanafunzi wa miaka 16 aliyejifungua mapacha tarehe 12 mwezi huu alifanya mtihani wake wa kitaifa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho.
In our hospital, we have admitted two candidates. One is for KCPE, another one KCSE. Both the mother and baby are stable, doing well. Today, the mother sat for the first paper in the morning, which was mathematics. She's now going in for English paper. We wish her the best.
Wakati huo huo, msichana mwingine wa miaka 17 katika shule ya msingi ya Kuresoi alifanya mtihani wake katika hospitali ya rufaa ya Nakuru baada ya kujifungua saa chache kabla ya mtihani huo kuanza.
Ambaye alijifungua usiku saa 8 usiku uliopita saa 8 katika dispensary ya Murundiko, na tumefanya mipango, tumepelekea mtihani, ataendelea kufanya mtihani yake akiwa hospitalini.
Tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba wale wanafunzi ambao wako na ujauzito wanafanya mtihani. Hata yale madawati ambayo yanatumia itakuwa ni ile ambayo iko na space ya kutosha, kama msichana ako na ujauzito anaweza kuwa pia comfortable kufanya. Jambo la pili pia kuna wale ambao unaona ni kama wajawazito kabisa wanaweza kujifungua wakati wowote. Hao pia tumeweka provision, kutakuwa na magari pale ya polisi. Unajua kwa wakati mwingine kuna ile inaitwa exam induced labor.
Mwanafunzi mwingine aliyejifungua alifanya mtihani wake katika mojawapo ya hospitali katika kaunti ya Narok. Katika kaunti ya Baringo, wanafunzi wa shule ya msingi ya Arabal walilazimika kufanyia mtihani wao katika shule ya jirani ya Sinoni kufuatia wizi wa mifugo uliofanyika hapo jana na kutatanisha hali ya usalama katika eneo hilo. Wanafunzi wa shule ya msingi ya bweni ya Makutani katika kaunti hiyo walifanya mtihani wao chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama kufuatia utovu wa usalama katika eneo hilo. Kadhalika, karatasi za mitihani zilisafirishwa kuletwa shuleni humo na kuondolewa chini ya ulinzi mkali. Viongozi wa eneo hilo wanataka serikali kuimarisha usalama katika maeneo hayo.
Hata watoto ambao wako mashule za msingi ya kule Tiaty, watoto ambao wako mashule za upili ya kule Tiaty, Baringo North na Baringo South, sehemu ambapo imekuwa kero sana kwa mambo ya security. Ningeomba national government waweke personnel ya kutosha.
Huku haya yakijiri, waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i ametupilia mbali kafyu iliyokuwa imewekwa katika eneo la Kapedo kwa siku 30 zilizopita kufuatia shambulizi lililosababisha vifo vya maafisa wa usalama na wakazi. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, bunduki 57 zilipatikana katika operesheni ya kutoa silaha haramu iliyoendeshwa na maafisa wa usalama eneo hilo. Katika kaunti ya Kisii, wasimamizi wanne wa mitihani wa KCPE walipigwa kalamu baada ya kuchelewa kufika katika vituo walivyostahili kusimamia mitihani, huku wengine wakikosa katika vituo hivyo kabisa. Katibu anayesimamia elimu ya msingi nchini Julius Juan aliagiza wasimamizi wengine kuchukua mahala hapo. Mwanafunzi mmoja aliyeugua muda mchache baada ya kuanza karatasi ya mtihani wa kwanza alikimbizwa hospitalini alipomaliza mtihani huo. Ruth Sarmui, NTV.